Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni JKT Media Day na hapa nimekutana na Saidi Ndemla. Nataka nizungumze naye mawili matatu. Kwanza mambo?
Poa, vipi dada?
Poa, uko poa?
Niko poa sio?
Niko fresh kabisa. Hivi Ndemla, nini siri ya mafanikio yako toka mwaka 2013 mpaka leo bado unacheza soka?
Sina mafanikio yangu kunitunza, kufuata maelekezo ya mwalimu. Ndio siri kubwa tu hiyo.
Kujitunza na kufuata maelekezo ya mwalimu pekee. Okay, na kiwango chako bado kipo vile vile labda?
Mazoezi ndio muhimu. Kuzingatia mazoezi.
Okay, sasa hivi mnashika nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi mkiwa mmekusanya jumla ya pointi 10 pekee na mmecheza michezo 9. Labda hili kwenu likoje?
Kwetu bado tupo kwenye nafasi nzuri, sasa tunapambana ili tutoke huku chini kwenda juu.
Okay, naje labda mmejipangaje sasa ili kurudi?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga sana, tunafanya mazoezi, tunafuata maelekezo ya kocha. Naamini ligi itaporudia tutakuwa bora zaidi.
Okay, sawa. Lakini pia kwanza nikupe pole kwa ajali ambayo mlipata labda. Kwa sasa hivi afya yako ikoje?
Namshukuru Mungu nimerudi kwenye utimamu wangu. Jambo la kumshukuru Mungu nipo salama.
Ligi sasa hivi unaionaje Hamisi?
Ligi ngumu. Ligi ya mwaka huu ni ngumu zaidi yani. Kila timu imejipanga kutafuta point.
Okay, ilikuwa mchezo na Simba lakini ndio ikatokea ajali, mchezo ukaahirishwa, lakini pia na Namungo. Na Simba sasa hivi wao ndio wanaongoza ligi. Mmejipangaje kwenda kuwatoa Simba pale juu?
Sasa jipanga kwa ligi imejipanga kwenye ligi nzima. Hatuchezi na timu moja, tunacheza timu zote. Kwa hiyo tumejipanga, kila tukutana naye mbele tutajipanga ili kufanya vizuri.
Okay, tunafahamu kwamba wewe umetokea katika kikosi cha Simba Under 20. Labda una ushauri gani kwa vijana ambao pengine na wao wana ndoto ya kufika mbali?
Kwa vijana wana wasikate tamaa, wapambane, wafuate maelekezo ya walimu wao. Mimi na imani atafika mbali zaidi ya hapa.
Okay, kwa sasa hivi ni mchezaji gani ambaye yupo Simba wewe unamkubali?
Kwa Simba Shabalala.
Mwanao.
Sema mchezaji namkubali. Shabalala.
Okay, na yupi ambayo ni rafiki yako mpaka leo bado yuko Simba, mnawasiliana, mnaongea sana?
Duchu, Mzamiru, Shabalala, Aishi.
Aishi yuko Simba?
Aishi alipo timu gani hichi? Umeendelea sisi.
Tumuone eh?
Yupo. Bado yupo.
Okay, sawa. Ni tukio gani ambalo hutoka ulisahau wakati unachezea Simba?
3-3. 3-3 Simba na Yanga.
Ilikuwaje?
Ilikuwa mpaka off time tushafunga goli 3. Baadaye off time tukarudisha zote 3.
Okay, sawa. Changamoto gani ambayo ulipitiaga pia kipindi uko Yanga, chana na hiyo ya kufungwa 3-3?
Changamoto bwana hamna naona. Zote za kawaida tunaona.
Utofauti wa kuchezea klabu kama Simba na sasa hivi uko JKT, kuna utofauti gani kwa klabu kubwa kama ile na huko ulipo sasa? Utofauti ni upi?
Tofauti ushaitaja tayari hapa. Ile klabu kubwa.
Na unatamani labda tena kama ikitokea kurudi Simba au?
Mimi mchezaji. Wewe tegemea mimi nitakuja JKT. Ndio mimi mchezaji, kwa hiyo maisha yangu ya mpira. Sehemu yoyote utanihitaji niona nafaa kwenda naenda kwa muda huo.
Okay. Neno lolote kwa mashabiki wa JKT?
Waendelee kusupport timu yetu. Waone imani na sisi tutafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.
Okay, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Ndemla. Hii ni Manara TV, endelea kuwa nasi, karibu.